Lakini sasa na wewe umeniahidi karibia mara tatu. Kwa hiyo ukinipa mimi nikimaliza, nikipokea mchezo wangu nakupa, ili mradi nikakirie kule kwenye kodi.
Unajua Ngogwa, unajua yani sasa hivi mimi nilivyo hali yangu najijua mwenyewe unajua. Hivi mimi mpenzi wangu ningeshindwa kukupa wewe shilingi 50,000? Au ningeshindwa hela ukalipie kodi? Napenda wewe uzalilike.
Ah. Tatizo lako na wewe Queen, waga unaongeaga alafu utimize. Unajua mimi nazalilika, alafu mimi ni mpenzi wako. Na mimi mbona waga nakiria baadhi ya vitu? Mbona mimi nakuzingatiaga? Eh?
Sawa Ngogwa, lakini nielewe ninachokwambia. Sio kwamba eti mimi napenda. Hivi mimi nitashindwa kukupa hela wewe Ngogwa? Eh? Sasa sikia nikwambie Ngogwa. Kwa sababu pale yenyewe ushashindwa kulipa kodi. Na mimi mwenyewe hali yangu najijua mwenyewe, sina hela sasa hivi. Kwa nini usihamie hapo kwangu kaka?
Kwako.
Eh.
Ah, sasa kwako pale yule mdogo wako yupo. Mimi ndio maana sitakage hata kukwambia zile story. Mimi mwenyewe natamanigi sana tukae pamoja. Lakini sikia, wewe unaweza ukakopa hata kwa Mama Farida akakuazima hiyo 50,000 na 20, hiyo 70,000. Alafu mimi huu mwezi ndo na mchezo unaisha, namrudishia. Alafu nikilipia kodi mimi, wewe utakuja tukae huku pale tumwache mdogo wako.
Unajua Ngogwa, yani sasa hivi hali hii sasa hivi kusema kutoka hapa utoke uende kwa mtu ni azime hela. Yani sasa hivi ni vigumu sana. Yani ni hivi shortcut Ngogwa. Pale kuhusu mdogo wangu mimi haina tatizo. Nitampeleka kwa Mama Juma atalala pale, mimi na yeye tunaishi. Kwani kuna tatizo gani? Kwa muda tutakapopata hela utarudi kwenye chumba chako.
Eti.
Eh.
Sasa na kitanda changu na kale kasabufa.
Kwani hivyo tatizo Ngogwa, si unahamisha tu vinakuja vyote huku huku.
Ah, unakifunga kwa juu.
Eh.
Ah, hilo ni wazo zuri sana. Kwa hiyo basi, kwa sababu mimi nashindwa hata kwenda nyumbani. Unajua hata ile pikipiki nalilaza kwa nani? Kwa kina Nanga. Oya, Nanga.
Oi. Oi, nakwaje?
Vipi?
Kama kaa.
Safi, niambie.
Good. Nakwaje shehe?
Safi, mbona hai hai?
Poa.
Eh?
Mbona mbio hai hai?
Ah, na Mwaidula mwanangu, hujasikia majanga Dula?
Ah.
Ah, mwanangu mtoto jao kweli mwanangu. Unajua kuna watoto wa kiume wanapenda ukitonga mwanangu wewe.
Kwa nini?
Unajua kuna watoto wanapenda uvingasti rafiki yangu.
Kivipi?
Dula rafiki yangu kumbe si ndo alikuwa anakaa kwa ule demu wake rafiki yangu.
Yule nani Irene?
Eh, ndo alikuwa anakaa pale. Oya, nimekuja kuambiwa kumbe ana wiki nzima anakaa pale pika pakua kama mtu na mkewe rafiki yangu. Kumbe yule demu anakaa na basha yake hapo hata hajamwambia wala nini.
Yaani Irene ana bwana mwingine.
Ana mwanaume wake ambaye ndo kampangia pale. Afu hakuna mtu yote anayejua na wala Dula hajaambiwa na Irene kama nini kuna mchizi amempangia.
Eh. Yeah.
Dula si ndo kajiachia rafiki yangu getoni nini mwanangu kajiachia. Hii mchizi kaingia na wauni wake rafiki yangu. Si ndo wametoka mgodini, si wametoka wapi mwanangu, ana roho mbaya kinoma rafiki yangu.
Yaani bwana
Dogo kachezea mafuta mwanangu.
eh?
Eh.
Wamemdawiti?
Nakwambia dogo kachezea mafuta, unaniambia story gani tena hizo? Eh, dogo amempaka mafuta. Mimi ndo naenda kumcheki hapa. Oh, nasikia uko hoi mzee wangu. Kwa sababu machizi sio alikuwa kama saba.
Kwa alikuwa anakaa kwa demu.
Yaani yule alihamia kwa demu. Unajua watu wanapenda ukitonga, wewe mtoto wa kiume unaenda kukaa kwa mwanamke rafiki yangu afu hata hujui mwanamke anafanya kazi gani kwa sababu demu hana kazi hujui.
Eti
Eh, demu uko nyumbani yule. Sasa analipaje kodi? Analishaje, anakulishaje? Afu dogo kaenda kuhamia. Mimi naenda kumcheki mtaani kwake.
asa Nanga. Ah.
Bwana mfanye hivyo bwana, tuondoke.
Ngoja tu nitakaza.
Sasa na wewe unataka kuwahi huko au?
Ah, hamna. Queen, mimi ni mwanaume nitakaza.
Sasa utakaza unaenda huko kwanza kwa mwenzio afu baadaye utaleta hivyo vitu au vipi?
Hapana, nitakaza nisije nikapakwa mafuta. Nipakwe mafuta kwa faida gani bana? Nitakaza. Sawa, haina shida. Wewe nenda, sawa? Nenda, mimi nakomaa. Alafu siku hizi watu si wanatoa mikopo. Nitakopa tu nitalipa, haina shida. Fresh, haina shida.
Ovyo mdoto ulikopo hujaona kama kuna mikopo.